Joash Onyango ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa tegemeo sana kipindi ambacho Wawa alikuwa pale Msimbazi. Sasa Joash Onyango mchezaji kutoka pale Simba, pia inasemekana kwamba kuna taarifa ambazo zinasema huenda ikawa muda wote akaomba uongozi wa Simba waweze kuvunja naye mkataba ili aweze kwenda kutafuta timu nyingine, kwa sababu sasa hivi Ouattara alivyofika tu mambo yamekuwa ni mazito sana. Sasa taarifa yenyewe inatuambia ni kwamba kitendo cha kitasa Joash Onyango kukalishwa benchi kinamuuma sana Mkenya huyo, na sasa amepanga kutuma maombi ya kutaka kuvunja mkataba ili asepe zake sehemu ambayo itamfanya acheze kama ilivyokuwa kabla ya ujio wa kocha Maki na beki Ouattara. Ouattara ndiye aliyechukua nafasi yake. Habari kutoka Kenya pia zimeeleza na vyanzo mbalimbali vya michezo kule vimeeleza huenda Onyango akapeleka maombi ya kuvunjiwa mkataba kutokana na kukosa furaha na kushindwa kupewa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Zoran Maki. Tunafahamu kwamba Onyango alipokuwa akicheza na Wawa, lakini pia akicheza na Varane ama mwite Henock Inonga, basi kikosi kilikuwa kinaonekana.